Wenyewe.
Karibuni.
Asante, habari yako? Salama. Asante. Vipi, vyumba vipo?
Ndio, vyumba vipo.
Shilingi ngapi?
Huku nje 25, ndani 30 mpaka 50.
Sawa. Sisi tulikuwa na ombi moja. Sawa? Tunataka chumba kimoja lakini tutatumia watu watatu.
Chumba kimoja kwa watu watatu.
Ndio.
Kwa nini na wakati room bado ziko open?
Inategemea na uwezo. Kwa sababu sisi wenyewe twalala tu, alafu kesho alfajiri tuondoke.
Hapana. Hairuhusiwi chumba kimoja kwa watu watatu.
Hatutakaa sana. Saa 11 alfajiri tunaondoka.
Hapana.
Sawa, tunajua hairuhusiwi lakini naomba utuelewe. Tufanye hivi. Kwenye hiyo pesa yako ya chumba, sawa? Tunaongeza 5,000. Tusaidie kwa hilo.
Sawa. Kwa sababu mpaka kesho asubuhi mnaondoka. Hamna shida, nitawasaidia.
Asante.
Karibuni.
Asante. Lakini umependeza.
Asante.
Da, kikweli naweza kusema siamini macho yangu kama tumefika katika hatua hii. Maana ni hatua kubwa. Na leo pia nahisi kwamba mwili wangu pia utarelax maana hii sehemu ni sehemu ya kipekee kabisa.
Ni kweli. Mimi mwenyewe pia nashukuru Mungu. Unajua tumemaliza sehemu moja, tunaenda kwenye sehemu nyingine. Unaona? Na sasa hivi ni maandalizi ya safari. Unaona? Kitu ambacho nilikuwa nataka niulize tu ni kuhusu hizo pesa ziko wapi? Na ingekuwa vyema mngenikabidhi mimi. Kwa sababu nimepanga kesho asubuhi nitoke alfajiri mapema sana nikakate tiketi. Ili tukifika kule sio tena masuala ya tiketi sijui kitu gani, tutapoteza muda. Sijui mnasemaje kati.
Nadhani hilo halina kipingamizi.
Haina shaka.
Sisi bwana, sisi tumekuamini sana. Wala haina shida kufichana fichana.
Sawa sawa.
Pesa tutakukabidhi zote. Wewe ndio sababu ndio master wetu control.
Na ukanazo yesi gani unajua hata hujui ule mji
Utapanga ratiba kwamba hivi na hivi na hivi sababu una uzoefu wa hii biashara.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo sisi bwana, pesa hilo begi langu hilo zipo pembeni hapo.
Hili hapa.
Ukifungua tu hapo zipo hapo. Wewe utachukua tu zote, utaenda kuangalia. Huko kuna nguo huko, hiyo hapo pembeni hapo. Hiyo.
Hii hapa. Nataka nishangae wanangu.
Huko hapo. Kwa utachukua hizo, utapanga usafiri na masuala yako mengine.
Sawa sawa.
Afu sasa vipi?
Kila kitu.
Sasa nilikuwa nafikiria ukishatoa mzigo wa ticket ule, kulipa nauli kila kitu, mzigo unabakia kaa nao mwenyewe. Hifadhi vizuri. Sasa unajua nini? Siku sio taalamu sana wa mjini. Wewe ndio kila kitu. Kwa weka fresh na kitu tunaenda vipi? Kwa hiyo weke fresh.
Wala msijali kuhusu hilo. Sawa. Kwa kuwa mimi ndio mzigo nitakuwepo nao, haina shida, mambo yote yatakuwa sawa.
Oya. Yaani mimi leo niombee. Yaani nimelala kwenye kitu kama hiki mwanangu.
Wewe, nimesema kimya kimya. Usipige kelele. Watu watasikia shauri yako.
Alafu kitu kingine mimi naona twende tukale, au vipi? Tukatafute chakula.
Hilo la muhimu. Tuende tukale. Sasa leo kama vipi tule chips kuku yani kidogo. Au unasema si budget inaruhusu eh? Okay, basi tukale chips kuku jamani.
Sawa.
Fresh.
Sawa.
Mimi natoka hivi hivi, kwa kuna shida nikitoka hivi jamani?
Ah, poa.
Haina shida.
Niko vizuri eh? Sasa tu miguu imepauka eh.
Kwa vizuri bwana, bwana.
Nani?
Mimi hapa.
Ah, dada za asubuhi.
Salama, kwema.
Ah, kwema vipi hali?
Nzuri za toka jana.
Nashukuru Mungu. Nimelala usingizi mnono.
Kweli?
Huduma zenu nzuri.
Kweli? Okay, nzuri. Sasa mbona tena mpaka saa hizi bado hamjatoka na tumekubaliana nini jana?
Ah, sawa mapema eh.
Jana tumekubaliana mapema.
Sasa dada, ili tusikwazane.
Ndio.
Unaweza kutupata sehemu ya kukaa kupumzika kidogo, maana yule mwenzetu aliotoka kijeba kile tunamsubiri ameenda stendi. Sasa tunamsubiri tuna muda unakwenda, tusubiri tuna muda unakwenda. Sasa tukakaa sehemu tukamsubiri hivi kidogo ili angalau tusikukwaze naye ukaendelea na shughuli zako ndani.
Sehemu ipo kwa maana saizi muda ushaenda.
Ipo eh? Ah, sawa.
Naambia mnipishe chumba nifanye usafi.
Aufanye safi ndani eh?
Ndio.
Ah, sawa basi hamna shida.
Ndio.
Si dakika nipe kama dakika 5 hivi.
Cha tushakunywa mpaka saizi jamaa hajatokea. Muda ushaenda sana yani. Mshikaji yuko stendi sende na gani? Au unakuta gari ina nini wengi sana.
Hivi tulimkabidhi hela zote, tulimwambia chukue zote.
Ah, mimi nachokihofia kwamba si kama tunakaa mzee labda amekamatishwa huko na washikaji umemtight, amechukua mzigo wote. Sisi tumekaa tunasubiria mtu mwenyewe hana mwelekeo wote. Sasa mshikaji naye hata mawasiliano wala nini.
Hamna chochote, kachukua zote.
Sasa tu. Naomba hata kwenye begi lake sasa.
Sasa wageni hawezi kutapeli bwana.
Sina acha kwenye begi lake.
Eh, hawezi kutapeli bwana. Usiondoe wasiwasi.
Sio kutapeli, lakini sasa yani hajafahamu kwamba au kapigwa huko mtaani au kachelewa kurudi. Kila asubuhi asubuhi watu mzee na plani zao. Nani ajue mambo salama. Ndio ameenda sasa. Sasa hizi kama vipi? Barua nani? Nini? Barua nani? Hmm? Hmm. Ah.
Bedi amefundisha.
Ah. Abedi. Ah. Ndugu yangu tumepigwa. Mimi sielewi. Yangu mimi sielewi. Ah. Ukatili wa aina gani? Ukatili gani usiopata na haya? Hata huruma. Ah. Si kiango. Sisi wageni wa nani ndugu yangu? Sisi wageni wa nani sisi kiango?
Usipige kelele huko, nyumba ya wageni, wenzenu wamelala.
Kiango hii laana babu yetu kiango, laana babu kiango hii. Tunaenda wapi sisi kiango? Tunaenda wapi sisi? Sisi tunaenda wapi kiango?
Chukua begi tuondoke.
Tunaenda wapi sasa? Tunaenda wapi? Tuanzaje kiango? Tuanzaje?
Tunaenda huko duniani, wewe chukua begi.
Ah, mimi sitoki hapa. Mimi sitoki. Mimi sitoki.
Sasa utakaje kwenye nyumba za wageni hizo? Una chumba cha una hela za kulipia wewe? Au una chumba cha kulala hapa?
Sasa tunaenda wapi ndugu yangu?
Wewe usitie hasira naye.
Sasa tunaenda wapi sasa?
Chukua begi tuondoke.
Tunaenda wapi? Tunaenda wapi wafikiri? Ah, mimi siendi, mimi hapa hapa kiango.
Nenda huko. Wewe uje kuolewa mjini eh? Ulale kwenye biashara za watu. Hey. Shukuru Mungu umetapeliwa pesa. Lakini ungetapeliwa mwenyewe. Kuna binadamu makaidi, huyu katapeli pesa, kuna wengine wanakulawiti usiku. Yule angekuwa kwa roho hii anaweza kutokea dawa na akatulawiti. Wewe shukuru tumeanza salama. Chukua begi tuondoke. Beba begi tuondoke.